I want you to listen to my orders. If I order you to break, you break. I order you to stop, you stop. Unnecessary falls are not allowed. I can warn you if I see it was accidental, but if it was intentional, I will deduct 1 mark. All the best.
Rasta zake akizifunga kwa usahihi ili zisitoke, kwa sababu mchezo wa mwisho utakumbuka. Na kitu cha tofauti kwa upande wa Tonny Rashid leo nikwambie tu,
Yake kwenye kona ya Tonny itakuwa na maana kubwa sana
oh, Tonny
Safi.
katika mgongo wake bondia.
Rashid
Yeah. Kimbia Tonny atakuwa tayari ameshalifanyia kazi.
Bongani kwenye oh, Tonny Rashid ameamua kutulia na kwanza amekaa anaijaribu
Ah, safi. Yeah. Yeah.
Stop, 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 stop.
bode, na moja kati ya kitu ambacho Bongani Mahlangu anacho, endapo
Ameteleza, yeah.
Yes.
anaweza kudanganya kwamba ngumi imefika imemfikia, lakini hatakata tamaa. Ni mpaka sasa ni bondia ambaye anapambana akiwa bado hajapoteza mchezo wowote ule kwa KO kwa upande wake.
Tukiangalia pambano lile la mara kwanza Tonny Rashid.
Kamuheshimu Bongani na anaamini kwamba si rahisi kwa Bongani.
Safi.
Oh!
Gadi nzuri. Hamna kitu.
Gadi nzuri na
Yeah.
Zinatokea mkono wake wa kulia. Tafsiri yake ni kwamba huyu ni southpaw, lakini inawezekana
Right nzuri.
Tonny Rashid anarusha makonde, lakini wakati huo anaacha sura yake, na hii ndio advantage ambayo anampa
Gadi weka gadi nzuri. Yeah.
of course experience ni kitu muhimu kwenye boxing, lakini pia
kwa watu wanapiga kelele kwa kile ambacho kinaonekana, piga ni kupige.
Safi, safi. Safi.
anatumia kwa jab. So ni bondia ambaye pengine
Hapa tutabadilishana ngumi.
Safi.
Tonny Rashid na jab nzuri ambayo ameirusha na kumvutia, safi.
Jab snap, jab snap nzuri. Safi.
Lakini Bongani anasema situlii, nitarudisha hapa hapa. Tonny Rashid anaweka gadi ambayo inatakiwa. Hakika
Awe. Safi.
round.
ni kutafuta
Yeah.
Tonny Rashid anatumia Mahlangu, amekuwa akitumia energy kubwa kurusha ngumi akiwa anatafuta.
fursa
Safi, safi.
chiani ya kwanza ambayo Tonny yuko nayo leo hii ni kuidefend hiyo stiff jab ya Bongani na kuingia ndani.
Counter attack nzuri sana. Safi.
Oh, but jab.
Ah!
Yes, jab jab. Hapo niko sawa sawa.
Safi.
Yes.
Jab.
Tonny Rashid anachokifanya ni kuziona ngumi za mashabiki wanafurahia, wapenzi wa boxing wanafurahia.
Right, right ball.
Bongani Mahlangu anahema kweli kweli. Hakika challenge ambayo anaipata singeni, kwa sababu hata kwenye pambano lililopita alimuona single.
Yeah, jab, jab, jab.
Yes.
Yeah. Jab nzuri.
Yes,
Yes, ni raundi ambayo sijaona jab ya Bongani, ni mkono wa jab ambayo sio kitu cha kawaida kwa mtu wa southpaw.
Break, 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 break. What? Mimi nimesema break. Kwa nini unapigana? Why?
kitu ambacho amekifanya Tonny Rashid kwenye boxing akiruhusiwi, kwa sababu anatakiwa usikie referee kile ambacho anakieleza, na kama ukirudia unaweza kusababisha punguziwe alama.
Come, come. Nikisema, when I say break, you don't have to fight because I've intervened.
Na anamkumbusha kwamba bwana, nikisema simama au stop, basi inabidi fanye hivyo, lakini Tonny anaonyesha uungwana bwana,
Please, you're professional. Yeah, please. Box!
Kwa kuscore points nyingi sana. So
anaitafuta uppercut na kuna ngumi ambayo imemkuta Tonny Rashid tayari anamkumbatia, na hadhi ya kisasa lina hadhi ya wewe Mtanzania kuishuhudia na watu wote duniani wapenzi wa masumbwi.
Huyu anakaa, anakaa. Hey, amekutana na hooks anakaa. Ah.
Bongani Mahlangu anatupa panchi
kadiri ambavyo round zinakwenda mbele, hii ilikuwa ni left hook kwenye taya, ilikuwa kwenye tempo, lakini
Ilikuwa hooks moja kali sana.
hii hapa, na baada ya hapo hiyo hapo hook.
yes, ilikuwa ni left hook kwenye
Ash.
Yes,
taya na boxing IQ kubwa ya Bongani ikamfanya afanye kile kitu kumkumbatia na
kiwa oh, kama ilivyo kawaida yake Bongani Mahlangu ni mtu ambaye anaweza sana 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 kufanya ile counter attacking, lakini pia kufanya follow up ya ngumi zake akijaribu kuzirusha mfululizo. Lakini Tonny Rashid vile ambavyo ametrain, kwanza moja uvumilivu wa ngumi, lakini vile vile kile ambacho anakihitaji na kile ambacho amekiahidi ndio kinamfanya aendelee kuwa smart.
Tonny ana gadi nzuri sana, ana gadi nzuri sana ambayo inaotia matumaini na anapuliza kushtukiza safi sana.
Uppercut moja ambayo imepita Bongani atakufanya nini?
Yeah.
yes, na Tonny asikubali kuwekwa kwenye kona ama kwenye kamba. Ukiangalia Bongani sasa hivi anampeleka Tonny kwenye kamba ama kwenye kona, kwa sababu ndo nyakati ambazo amekuwa bora sana kuanza kuland hizo combinations zake. So ajaribu kutoka, asikubali kukaa kwenye kona kwa sababu hiyo inampa fursa Bongani kuweza kuland punches zake. Pivot atoke.
Pivot atoke ampeleke katikati mwa ulingo, asikubali kuwa kwenye kona.
Yes, Tonny Rashid,
Tight guard
guard kwa ajili ya kuzuia pengine hizo hapa kati ambazo
kwa experience yake. So Tonny ni anacheza dhidi ya bondia ambaye ana boxing.
nafasi ya Bongani akimkumbatia, lakini Bongani pia yuko haraka sana pale ambapo dakika za mwanzoni
Yeah.
Leo hii achezi sana na tumbo la Tonny, muda mwingi anatafuta kidevu ama taya ama tempo. Tonny ambaye so far defense yake haijawa mbaya sana.
Tonny Rashid ameachia gari yake, anataka kurudisha ngumi, kufanya training na walimu wake, na anaendelea kukifanya hapa. Na kama nilivyokuambia, angalia hiyo gari yake ambayo ameiweka Tonny Rashid.
Safi.
Break. Break.
Tonny Rashid anampa wakati mgumu sana Bongani Mahlangu, na kitu ambacho anakitafuta Bongani ni zile ngumi mfululizo ambazo anajua kabisa zina madhara.
Break.
Bongani anajaribu kufanya kitu gani hapa? Kalitafuta tumbo la Tonny Rashid, lakini nafikiri amekutana na tumbo gumu.
Ngome, yeah.
Yeah, tumbo la Tonny leo hii ameliandaa kuweza kuabsorb punches, na ndio maana unaona body punches nyingi za Bongani hazionekani kumsumbua sana.
Yes. Hakika
Mfuate yeye, hataki kumfuata yeye kwa sababu amejua mpinzani wake ni counter puncher mzuri. Kwa hiyo leo hii anamtegea mtego Bongani aje asogee mbele ili aweze kumcounter kwa counter punches.
Tonny Rashid. Yes, napenda kile ambacho anakifanya.
Yeah, safi.
Navutiwa na kile ambacho anakifanya Tonny Rashid, utulivu wake.
Jabu nzuri, jabu snap nzuri.
Yes.
Yeah.
Yes. Tonny Rashid.
Hey!
Moja kati ya usiku mzito.
Sana.
Kisasi kinaonekana, lakini hiki ni kisasi ambacho kinavutia kwa namna yake. Aidan,
Yes, nimeona adjustment nyingi sana kwenye package ya Tonny. Unajua kwenye fight iliyopita muda mwingi Tonny alikuwa anamfukuza mpinzani wake, lakini leo hii anamwacha Bongani ndo amfuate yeye, kwa sababu amejua mpinzani wangu ni counter puncher mzuri, kwa anamtegea mtego anifuate yeye ili niwe rahisi kuweza kumpata kirahisi. So naona kuna mabadiliko na kuna improvement kubwa kwenye namna ambavyo Tonny anacheza ukifanya comparison na fight iliyopita. So far naona kuna maendeleo mazuri sana kwenye homework ambayo Bongani alimwachia mwanafunzi wake Tonny Rashid.
naona kona ya Bongani Mahlangu maelezo pia yameongezeka.
Na mimi naomba niseme ya moyoni, manake nikisema mpaka raundi ziishe au mshindi atakapopatikana au Tonny Rashid ameshinda kwa KO, nitakuwa ujue pambano lililopita huyu Bongani Mahlangu hakufanya mazoezi ya kutosha.
Yeah, ni kweli.
Ya akutrain kabisa, naona tuseme ni alipata nafasi na akaitumia, alibahatisha, lakini hii Bongani ameitrain kweli kwa sababu anakutana na panchi lakini amekuwa na uvumilivu, inaonyesha ni jinsi gani amepata maandalizi ya kutosha.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo bado Tonny anatakiwa kuwa na umakini wa hali ya juu muda wote mpaka pale atakapomaliza raundi au refa atakaposema hapo tayari umemaliza.
Round. Unaonaje pale direct boxer kama Tonny Rashid akiamua kumwangalia mpinzani wake, amfuati kama ilivyokuwa kwenye mara ya mwisho walipokutana leo hii?
Naam. Yes, na unajua kwenye principles za namna ya kupigana dhidi ya outboxer, unasema umfanye outboxer akufuate yeye, kwa sababu akiwa anakufuata yeye ni fursa nzuri ya wewe kuweza kumwataki rahisi.
Yes. Jab.
Ndicho ambacho Tonny anafanya, anamtegea mtego Bongani asogee yeye, akisogea anamcounter vizuri. So nimependa sana adjustment ya Tonny kwenye game yake leo hii.
Tonny Rashid bila makando kando, kile ambacho anakionyesha bila shaka ni furaha kwa Watanzania wengi. Ilikuwa ni moja kati ya hook punch nzito sana kwa Bongani, na naweza nikasema hizi ndio miongoni mwa dakika ambazo ni miongoni mwa muda au raundi ambazo pia Bongani anaweza kawa mkatili sana kwa kutaka kuonesha umwamba wake.
Kadi.
Yes, na of course, na unajua ukiangalia kwenye hii round,
Oh, kitu anachokifanya Hassan Mwakinyo akitoa kwenye kona Gift Macha, Rashid Hamis pia
Hakuna nani nyingine hapa.
yes, kwenye hii round kuna
ona wapo hapo.
Tonny, kaza buti.
dalili za frustration kwa upande wa Bongani, kwa sababu ukiangalia amekuwa akitupa ngumi ovyo ovyo, yani huoni mahesabu kwenye utupaji wake wa ngumi. So ni faida nzuri kwa upande wa Tonny kwamba tayari mpinzani wake anaanza kutoka kwenye mchezo wake na kuanza kurusha ngumi nyingi ambazo nyingi hazionekani kuwa accurate enough kuweza kuwa landed kwenye target.
Yes. Haya, teacher kama kawaida yake ameondoka kwenye mwili wa Tonny alipojaribu kumkumbatia, na pengine ni moja kati ya mbinu ambayo ameelekezwa Tonny Rashid akijaribu kumkwepa, head movement nzuri na moja kwa moja Tonny Rashid.
Break! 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 Break!
Tonny Rashid
Break! Break!
Tony.
Amehitaji kupumzika.
Ujue kuna ngumi pale Tony amekutana nayo.
Ni nini?
Kuna ngumi Tony amekutana nayo, lakini ametumia tekniki nzuri.
Raundi imekamilika kwa kiasi kikubwa. Bongani Mahlangu kamuonyesha kwamba au kampa kitu Tonny Rashid kumwambia kwamba unatakiwa kuwa makini zaidi kwenye mchezo wako mfaume mfaume.
Mimi kwanza nimpongeze Tonny Rashid, amekutana na mpaka
Bongani aendelee kuona kwamba amedominate.
ya jabu nzuri.
Ni counter puncher mzuri sana, kwa hiyo lazima awe makini kwenye uppercut au
Oh, nice jab, nice jab, uppercut.
Yani
shovel hook ama ni Mexican uppercut, yani ile uppercut
tumia hizi raundi mbili zilizobaki.
Yes, Tonny Rashid amekutana nayo yule Bongani la kueleza.
Yeah. Mtu
Tonny Rashid anaendelea kuscore,
yeah.
championship round ya mwisho ambayo inakwenda kutamatisha hii event. Lakini nimependa namna ambavyo Tony amekuwa mtulivu sana kwenye hii fight. Kuna baadhi ya nyakati amekuwa akiingia kwenye majaribu, lakini bado unaona mental toughness yake imekuwa kubwa sana kutoka mchezoni.
Safi.
badili mchezo wake kucheza, lakini leo mambo yamekuwa tofauti.
Kushoto kulia.
Mchezo mzuri, Tony akiwa ameweka tu gadi yake ya kutosha, anamsubiri aje, njoo, anamuita, twende, mimi nakubali, niko hapa, nimeichezea hiyo, twende, mimi nimefanya mazoezi, twende, nakuhitaji, njoo Tony Rashid.
Safi, gadi nzuri, hamna kitu. Gadi nzuri, tahadhari ya. Anamuita, ya, hizo ndo ngumi safi sana Tony. Muite tena. Safi sana. La sekunde
Akose fursa ya kuweza kuland punches.
Haya, Bongani Mahlangu anachojaribu kufanya ni kujaribu kupitisha ngumi kwenye gadi ile ambayo ameweka Tonny Rashid.
hamna kitu. Safi.
Yes, kukifundisha au kile ambacho alikuwa anahitaji kukifundisha.
Safi.
Yes, Tony Rashid.
Safi sana Tony. Yeah.
Wow! Round zote 12. Profesa anamwambia leo darasa limekolea. Lile darasa ambalo nilikupa umelionyesha, lile darasa ambalo nilikwambia mara ya mwisho umenionyesha leo. Hakika wewe ni mwanafunzi bora.
Safi.
Judge number 1, Judge Chaurembo Palasa scored 118 to 110. Judge number 2, Judge Irene Sema Mkula scored 116 to 112. Judge number 3, Judge Ishmael Koali scored 102 to 117. And that means the winner is the new title African Boxing Super Bantam title, Tonny Rashid.
It is what it is. Let me hear Tonny Rashid, the new African Boxing Union champion representing Tanzania. Tony Rashid anakwenda kuvalishwa mkanda na naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Wizara ya Michezo, ambaye ni mwakilishi wa serikali kwenye ukumbi huu usiku huu. Let me hear one time for Tonny Rashid.